Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa uzima kwa sababu unastahili na unaweza. Naomba kipindi hiki unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Utawale, uondoe maovu ya Setani. Neema yako na itose katika jina la Yesu. Waharibu kazi ya uganga, waharibu kazi ya wachawi, waharibu kazi ya Setani, ishindwe katika jina la Yesu. Mungu onekane kwa neno hili na unitumie, maana mimi ni chombo, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha kwa neno la leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Genesis chapter number 4 verse 1 kuendelea. Neno hili litatoka sehemu hii. Nasoma 4:1, inasema Adam akamchua Hawa mkeo, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimempata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abil. Abil alikuwa mchunga kondoo, naye Kain alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kain akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtafakari Habili na sadaka yake. 5, bali Kain hakutakabari wala sadaka yake. Kain akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kain, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko na inakuotea mlangoni, naye inakutamani wewe, walakini yapasa uisinde. Kain akamwambia Habili nduguye, tuende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kain, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyoifunua kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako, kwa maana kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi itakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adabu yangu imenikalia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitastiriki mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kain atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sehemu hii na neno muhimu inafaa usike we Mkristo uliyeokoka. Ni vizuri kuelewa roho ya wivu inaanzanga aje Na ni nani ako nayo ili uweze kujiepusha uso wako na kifo ama na kufungiwa baraka zako. Biblia imesema kuhusu Kaini na Abel. Hawa ni watu waliozaliwa na mama mmoja na baba mmoja, waliyependana na waliyemcha Mungu. Kwa maana sadaka hizi tumeambiwa katika maandiko, walileta katika hema ya Bwana wabarikiwe. Na jambo la kwanza, wote wawili walikuwa wafanyikazi. Bwana asifiwe. Mmoja mkulima na mwingine mchunga kondoo. Kwa hivyo wote wawili walikuwa wanafanya kazi. Kwa hivyo inapaswa mtu aliyeokoka awe na kitu ya kufanya ili abarikiwe. Bwana asifiwe. Yule aliyeokoka awe na kitu anafanya ili abarikiwe, aidha biashara ama kazi ya kuandikwa, maana Biblia inasema mimi ni Mungu, nitabariki kazi ya mikono yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hawa ndugu wawili walipofanya kazi, ile kazi ilipotoa matunda yake, ilibidi waonekane mbele ya Mungu, walete mazao yao. Yule mkulima alete mazao ya kwanza ya ardhi, na yule aliyefua kondoo naye kwa wachunga wake vile anachunga kondoo alete wazao wa kwanza walionona. Biblia imesema hivyo. Kila mmoja akaleta mbele ya Mungu, lakini tunaona ile ya Kain Mungu hakuipokea. Tunaona ile ya Habil Mungu alipokea na akasema yeye abarikiwe. Lazima tuangalie kwa nini huyu yake ilikataliwa na kwa nini huyu mwingine yake ilikubaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unatolea Mungu, lazima ujue ni Mungu unatolea, si mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye Kaini wakati aliona yake ijapokelewa, alishikwa na roho chafu ya kuua ikamuingia. Lakini mwanzoni kwa kazi walikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnaona kazini watu wanaonukiana, kama mko level moja, mkubwa akupende, mkubwa anawapenda wote, maana mko level moja. Siku moja acha na aseme wewe fulani utakuwa supervisor, wewe fulani ndio utaangalia laini hii kushinda yule mnafanya na yeye. Kutoka siku hiyo kama ako na roho kama ya Kain, utaona akusalimii, anapita pita tu, unashindwa, hatujawahi gombana, hatujawahi kosana, kwa nini mwenzangu leo anapita pita kando? Hii roho ya Kain haikuisha nyakati zile, hata leo iko kwa boma, iko kanisani, iko kwa biashara, iko kila mahali iko. Yule anaomba na kumngojea Mungu ataishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno hili linasema Abel alipomtolea Mungu alibarikiwa. Ni vyema tuweze kuangalia tunapotolea Mungu, matoleo yetu yanapokelewa ili tubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno hili linaonyesha Mkristo aliyeokoka, anayefanya kazi, anayefanya biashara, ni mtu inafaa awe na mpango, awe mtu wa kujipanga, si kwamba akipata mshahara anamaliza ile pesa yote, alafu anangojea akihesabu tarehe, anasema kwetu kazini tunapewa advance, lakini ile ingine amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea advance anamaliza, mwisho wa mwezi anamaliza. Ana ile kitu inaitwa saving. Na miaka iendi nyuma mwenzangu, miaka inaenda mbele. Utakuja kupata umezeeka ama kazi imesimama na una chochote, utasema ulirogwa. Ulize mwenzako, unasemanga hivyo umerogwa? Muulize unafanya kazi, muulize unafanya biashara, muulize uko na akiba, muulize akujibu. Bwana asifiwe. Usituambie ni ngapi, lakini unayo. Muulize uko na akiba. Bwana asifiwe. Utakuja kushangaa wakati mtu amekuwa mzee, wakati amefika retire, anatoka ofisini, sasa hapo akili yote inakuja, uwerevu, nakuwa mwerevu sana, lakini saa hiyo hana kitu. Pole. Bwana asifiwe. Eli ufunguke macho saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kunao wengi wamekufa mapema kwa sababu ya mawazo, kwa Kwa sababu walipokuwa kwa kazi waliona mambo yote ni kawaida. Mwezi unaanza, mwezi unaisha, na sika ingine, miaka inaenda. Lakini sasa kumbe kuna mambo mengi hapa nyuma alisahau nayo. Shetani aliingilia akamshinda nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu mwenye hekima na busara, mcha Mungu, lazima akae kama Abel, lazima akae kama hao waliyefanya kazi, hata kama wivu ilikuja, ilikuja baadaye. Mtu asije akakudanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu asije akakudanganya kwamba kuna vile unaweza kubarikiwa kama umekaa chini. Ni ngumu. Ukiona mtu ambaye ni rafiki yako, ukiona mtu ambaye ni dada yako, ukiona ni ndugu yako amebarikiwa, ana mali, ana kitu anaweza kusaidia nayo, enda kwake na plan, ambaye mwenzako plan. Enda kwake na plan. Wacha kumwambia nisaidie na 1000, leo nimelala njaa, ama 2000. Hii ataona huna plan, unataka kukula tu. Bwana asifiwe. Mwambie kwa vile sijapata kazi, niko na maono, nataka kufungua biashara, nataka kufungua hiki na kile, utanisaidia na nini mwenzangu? Ili wewe uweze kupata kujifanyia kazi. Na hapa tutaomba, wachungaji wataomba, hiyo kazi umeanza iwe ya baraka. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukikaa chini unamwambia tuma, kama utumi nitakulaani, hiyo laana haitamfanya kitu. Wewe unalala chini utumiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu anataka watu wa bidii. Bwana apewe sifa. Mungu anataka watu wa bidii, na pia hii bidii isiwe na kasoro. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona umebarikiwa, ukiona Mungu amefungua hii milango tena pale pale nyumbani, usianze kuficha ingine na fichwa huku, ingine na fichwa huku, hakuna mwangaza nyumbani. Ulize mwenzako, mwangaza iko nyumbani? Yaani inajulikana unapata ngapi? Muulize, inajulikana unapata ngapi? Bwana asifiwe. Naweza ruhusu tu, na hiyo hata Mungu anaruhusu hivyo. Akiona nyumbani kuna mmoja wenu ana mwelekeo, basi hiyo hata ukificha kidogo haina makosa, sababu itasaidia mahali. Si ni kweli? Lakini kama kuna mwelekeo nyumbani, vitu yote wewe kwa meza, kwa sababu watu wote wameokoka. Hebu nione wale wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wale wameokoka. Yesu ni Bwana. Allah. Bwana Yesu asifiwe. Mahali watu wameokoka, mambo yote kwa meza. Wanaongea vizuri, wanaelewana. Hebu tuone, tumuonyeshe Mungu ndiye atufungulie hiyo milango ingine. Siku wale wameokoka. Ama leo pengine hawakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku zako za uzee, siku za retire, siku zile pengine kazi imesimama, watu watakupata uko na afya njema, unatembea vizuri, unaweza kata tiketi uende mahali unataka, kwa sababu kuna kitu uliweka akiba, ukajipanga mapema, ukamwambia Mungu nisaidie, maana peke yangu siwezi. Hata mahali unaishi pale kwa mwenyewe, ni rahisi kumwambia mwenyewe, hata uende kumwambia umesimama kazi, unalipa tu. Bwana asifiwe. Unaenda tu unalipa ukimwambia Mungu nifungulie mlango mwingine, na ujaribu kuharakisha kidogo saving yangu isiishe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uhusiano mzuri na Mungu, ukimwambia hivyo atatenda. Bwana apewe sifa. Ndio naona wakati mwingine ukiachilia miaka iende bila kuwa na hiyo mpango, utakuja kuhangaika. Utaanza kusema ulirogwa, na hapa tukiomba mrogi anaweza simama hapa. Bwana asifiwe. Tukiomba hapa mrogi anaweza simama. Kwa hivyo wewe unayenisikia, unayenitazama, usingoje miaka iende useme ulirogwa. Hapana. Wala wako nje huko ndio wanaweza sema walifungwa na wachawi na waganga na wenye wivu. Lakini wewe uliyemcha Kristo, wewe unaelewa baraka zinatoka wapi, wewe huwezi fungwa. Ndio unaona nataka uelewe hapa. Mnaona hapa wakati walitoa, huyu Kaini alikuja kugundua yeye hakubarikiwa kwa matoleo yake. Mwenzake aliyebarikiwa akaenda kusikia wivu na kumpiga vita na kumdanganya tuende mahali.
Ili amuue. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi vita ziko katika jamii. Wengine hata wamekataa kusoma. Bwana asifiwe. Sio kwamba school fees imekosa, amekataa kusoma. Mwenzake anasoma vizuri anapita. Utakuja kumwosea gari my friend kama umekataa. Na usiende kumroga sababu wewe ulikataa. Tuko pamoja wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu afanye pande yake. Ndiposa tukiita Mungu aitike. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usiwe mtu ambayo utaki kufanya kazi, unataka tu ukae mahali. Ukipita mahali umepata mafundisho mengine ya uongo, unaenda kwa ploti ya wenyewe, unasimama hapo unaanza kuomba, unasema hii ploti na ipossess, unapossess vitu ya wenyewe. Bwana asifiwe. Ukiona gari nzuri imepita kwa barabara unasema na receive in Jesus name. Pako unasimama unapumua kidogo unasema Bwana hii ni yangu. Yako na mwenyewe ni mtu wa bidii. Huwezi pata hata mkokoteni. Na utashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi pata hata mkokoteni, utashangaa. Utaona kama Mungu asikii maombi. Hakusema hivyo uende kungojea barabara ya wengine ikipita useme ni yako. Hapana. Bwana asifiwe. Tuelewane vizuri wale mliomcha Mungu. Wewe ukae chini useme nilipie nyumba, nilipie, sina chakula, sina hii na hii. Badala utokee na brani useme mimi naona naweza fanya biashara fulani kama vile sijapata kazi, ndiposa usaidiwe, ndiposa usiwe mzigo kwa yule mwenzako akaja mkachukiana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuombe hii roho ya uaji, hii roho ya kuinukiana. Biblia imesema kwa sababu ya wivu ndio mnaona mtu wa bidii anainukiwa. Si ati unainukiwa bure. Ukiomba kwa bidii, ile pepo inazuia vitu zako ikiondoka, mwenye pepo hiyo atakuinukia kwa sababu umetaja jina la Yesu, ile pepo yake imekosa mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko inasema mniite nami nitaitika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka niombee ile biashara uko nayo, niombee ile kazi uko nayo, maana ni neno linasema itakuwa ya baraka. Lakini ukibarikiwa urudi kanisani kama nani? Kama Kain na Abel. Lakini wewe jina yako ni nani? Jina yako wewe ni nani? Uliza mwenzako, wewe ni Abel ama ni Kain? Bwana asifiwe. Hapa tumesikia kuna jina sio ya baraka. Kuna jina inainukia wengine. Unaweza pata hata kwa ploti mahali mnakaa chini mnapiga story kwa sababu nyinyi wote hamna kazi. Bwana asifiwe. Mungu akikufungulia mlango umeenda umerudi jioni, hata unajaribu kuambia mwenzako mahali nilienda nimeonekaniwa. Unaona mtu anaingia kwa nyumba anapark mlango, hata unashindwa ni nini mbaya. Ujue kama mtu kumbe ni Kaini. Bwana asifiwe. Ujue hapa huyu ni Kaini na sasa nitajua vile nitadili na yeye. Kwa hivyo ina hata words inamaanisha sio kila mtu atakwambia nifuate tuenda kucheza, umfuate atakuua. Lazima ujue hata kama ni safari, ninaambiwa tunaenda safari, tunaenda mchezo mahali, tunaenda sherehe mahali, ni safari ya aina gani? Omba Mungu, mwambie Mungu, hii safari iliyo mbele, naomba Mungu unitangulie, naomba Mungu uniongoze, ili wewe ujue yale yaliyo mbele, yaliyo mabaya Mungu atayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo mwenye anafanya kazi sio kufanya tu na sio kumtolea Mungu tu, unamtolea Mungu akubariki na akupe mwelekeo. Bwana asifiwe. Ili unapopewa mwelekeo, kama unafanya kazi nzuri, mwambie Mungu nisaidieni na mimi nipate hata kama ni ploti mahali, nichenge hata kama ni turumu mahali pale, hata mimi nipate mahali nakaa bila kulipa rent, ili siku moja nikiwa mzee napita hapo nasomesa watoto bila stress. Bwana asifiwe. Mahali pale unaambia nani achalipa hapo, ongeza kifuli. Mnanielewa? Ni haki yako. Hapa kwa project zako si kanisani. Hapa ni kwa biashara. Ambia mwenzako hapo ni kazi, ni biashara. Hakuna mcheza hapo. Bwana asifiwe. Simpigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio unaona kwa hiyo njia mwenye hiyo mpango aseeki rahisi, maana stress ni kidogo. Si ni ukweli? Aseeki haraka, maana stress ni kidogo. Yeye sasa anaweza kufanya mambo yake bila stress. Akigonjeka, hata kama ana gari, anaitisha gari inakuja kumtoa mlangoni. Kama amekuwa mzee, watoto wote wameenda, anaweza andika mtu wa kumshika mkono, anamlipa, maana alitengeneza mali zamani. Amen. Lakini Ukristo sio kulala chini na kusema nitumie my sister, my brother, alafu ukikosa kutumiwa unaanza kusema wanatulingia, tutawaonyesha, taenda Kitui nirudi, wewe utakosa kufika. Unaendea Kitui mtu wa bidii na hana makosa na wewe, utafika aje? Mungu atakubali? Hawezi. Bwana asifiwe. Na hii Kitui tutaomba hiyo miungu wanasemanga iko huko ifunjike yote katika jina la Yesu. Ndio sasa wageuze story wasemange tuende kanisani. Tuendange kanisani. Ile mambo ya kusema mara sijui ni wapi, mahali hiyo miungu inapatikana, yote ikose kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe unayefanya biashara, faida sio ya kila siku. Unaweza pata leo, kesho ukose. Ile faida ulipata leo usikule yote. Ambie mwenzako usikule yote. Uweke akiba, maana kesho utahitaji. Bwana asifiwe. Yule anayefanya kazi, usibebe roni halafu unaenda Mombasa kuogelea na roni, pesa ya roni. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako unaenda kuogelea na pesa ya roni, na unajua utakatwa hiyo. Bwana asifiwe. Sina haraka leo, nataka uelewe. Usikuje kufika mahali unasema umerogwa, unasikia stress, utalazwa hospitali na utaongezwa maji bure. Badala ungejipanga mapema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukristo, Mungu anatoa kiambasi. Biblia inasema Waisraeli wakati walimuita Mungu, ile kifungo walikuwa wamefungwa na ile giza iliondolewa kwao, maana waliomba Mungu wakalia majosi. Kwa hivyo ukiona kwa nyumba mama anakuwa mkali na kuambia tuchenge nyumbani, kama una nyumba tii sauti ya mama, chenga nyumbani, aibu iondoke, maana umeokoka. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe. Unajua watasemango unashinda hapa town. Unajua ukienda huko nyumbani kulala nyumba ya your brother ama your cousin, anaweza siku na saitani ama pengine akujaribu akuambie na muamuke mapema, mimi naenda safari. Muamuke mapema. Unajua kitu ya mwenyewe inakuanga namna hiyo. Utaamuka tu. Kwa hiyo kama hutaki kuamuswa, chengeni kwako. Ambia mwenzako chenga kwako. Mwambie kwa sauti, chenga kulingana na uwezo wako. Ile ambao naona unaweza chengeni, itanise na jina lako. Hata ukitaka kufungua saa ngapi utafungua, maana ni yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu aliyeokoka ni mtu wa maono. Biblia inasema kanisa ile haina maono imekufa. Kwa hivyo ndoa ile haina maono imekufa. Ile nyumba haina maono imekufa. Lazima baba na mama wakae chini wajiulize, tutasomesha watoto namna gani? Wamefanya mtihani, pesa iko wapi? Bwana asifiwe. Wajipange mapema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaona nyinyi ni haki kama unaishi kwa nyumba ya kukomboa ni haki. Alafu umetaka TV hapo 400,000, hiyo ni haki. Tuelewane vizuri. Wewe ni mtu wa bidii, hiyo hatukatai. Umelipwa ama umebeba roni, lakini hapa kwa ukuta umeweka TV ya 400,000. Simu unabeba ni tatu ama ni mbili, na kila moja pengine ni zaidi ya 150,000 ama 200,000. Hizi simu za kisasa. Wewe umepotea ama uko kwa laini? Bwana asifiwe. Umepotea ama uko kwa laini? Hiyo ni kupotea. Sababu sasa Hiyo kazi unafanya ikisimama ama mambo itokee, ile TV utauza 400,000, utauza 100. Ama saa ingine fundi kama hakufunga vizuri inaweza kuja chini iongeze hasara. Halafu sema hii ni mapepo, saitani ashindwe. Nilikuwa nafikiri mtasema amen. Hakuna mapepo hapa. Bwana asifiwe. Mkristo aliyeokolewa, Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani huwa analeta hii confusion, ukosa kuelewa ninatoka wapi na ninaenda wapi. Lakini kumbuka, miaka haiendi nyuma, miaka inaenda mbele katika jina la Yesu. Tunaweza kuomba hapa ile ya wivu iishe, ile ya uaji iishe, lakini kumbe wewe mipango yako imekulemea, si sawa. Bwana asifiwe. Na kama unataka watu watakupata, shika hili neno vizuri, utanikumbuka. Bwana asifiwe. Shika hii injili vizuri, utanikumbuka siku moja. Neno hili litakusaidia. Bwana asifiwe. Na we mwenyewe utafika mahali na utasema kweli lile neno limenifanya mimi nionekane mtu, limenifanya mimi niheshimike, limenifanya lile neno mimi nikipita kwa watu wanasema hata mimi kweli ninafaa, maana nilipookolewa, niliposhika lile neno lilinifanya nikaona mbali. Maana kwa uwezo wa Mungu kupitia kwa neno lake sasa unaweza kuona mbali. Bwana asifiwe. Mnaweza kuongea, mpange mambo kama jamii, muelewane na Yesu atawale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo vijana hawa waliozaliwa kwa tumbo moja mama, sema kila mmoja afanye kazi. Hata kama umesoma namna gani na ile kozi ulifanya hujapata kazi, fanya ile inapatikana, ujisaidie, ujiepushe na gurubu mbaya pia na stress. Bwana asifiwe. Sababu ukipata pesa kidogo useme utakunywa, ulale stress iishe, unapotea. Sababu utakunywa, ukiamuka stress inaamuka. Dawa ya stress ni kupokea Bwana Yesu. Tupie Yesu makofi. Amen. Na mahali kuna baraka kuna setani. Setani anapoona mtu wa mpango naye anaamuka. Ndio maana wao walijua tuende mbele za Mungu, tumtolee Mungu, tuwe safe, tuwe na security. Lakini mmoja alipoona yake haijakubaliwa, huyu mwenye roho mbaya anaitwa Kain, yeye akaingilia mwenzake akamuua. Lakini ninaomba katika jina la Yesu, baraka yako yoyote ilifungwa, baraka yako yoyote iliua ili usiione, mimi ninaamini katika jina la Yesu utaiona. Bwana asifiwe. Mungu anataka watu wa bidii ili awabariki. Bwana asifiwe. Kwa ile bidii unafanya kuuza biashara ndogo ndogo hapa na pale, naomba Mungu akuinue kwa hiyo biashara katika jina la Yesu. Maana anataka bidii, anataka watu wa bidii. Kwa hivyo kuna yule wa kuua biashara ashindwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine wamekuwa digital, akiona wewe ni mtu wa baraka, anapita pita hapa kwa biashara, siku hiyo unangoja customer mpaka unachoka. Unashindwa kwani leo kumeenda aje? Mpaka unaanza kufikiria ni nani amepita hapa. Lakini wewe uliokoka ukiingia kwa hiyo biashara, sema nimetakasa hii biashara. Nakuwa na usujaa. Wacha kuomba na unalegalega unakuwa muoga. Sema nimetakasa hii biashara katika jina la Yesu. Na customer wakuje kwa nue na muache kusinda hapa. Kama unauza unga na wewe unga, uende ingine ikuje. Bwana asifiwe. Amen. Ama wewe unaomba una command Mungu unamwambia kama ufanyi leo na achana na uokovu, atafanya. Bwana asifiwe. Mwambie kwa utaratibu vile ulisema kwa neno lako, wale tumeokoka ni wako na wewe ni baba. Naomba katika jina la Yesu uonekana kwa hii biashara. Mchawi asikanyage kwa hii biashara, aiharibu. Na ngoja nikuone. Bas, kaa chini ngojea customer. Yes, customer akikuja na wewe, fanya ile ya Mungu, usikuwe na deni.
Ambia mwenzako usikuwe na deni, ili wakikuja hapa wasikusinde. Inasema hivyo Malaki sura ya 3. Inasema utakapokuwa mwaminifu kwa hiyo biashara na kwa hiyo kazi, wala wasinzi na wachawi hawatakushinda. Mungu atawashinda, maana atakupigania. Imeandikwa hivyo, hatuwezi kata hiyo sehemu. Imeandikwa hivyo. Ambia mwenzako imeandikwa hivyo, na wewe ufanye hivyo ili ubarikiwe. Tupie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ya kuua watu, mnasikia Mungu akamuuliza, ako wapi ndugu yako Abel? Akasema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Ndio naona wale watu wakaidi wakaidi, hawana Mungu ndani yao. Bwana asifiwe. Anajibu vile anataka, maana roho nzuri iliyokuwa ndani yake zamani imetoka, imeingia roho ya uuaji, roho ya kuzuia neema na baraka. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akamwambia kuanzia leo ukilima shamba hakuna kitu utafuna. Ile damu ya ndugu yako ni damu ambao ni ya mwenye haki, umelaaniwa. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema yeye sasa Kaini hapa amejua kujitetea. Anasema hii adabu na ghadhabu yangu imekuwa kubwa, hata ichuguliki, ni kubwa. Mungu akamwambia basi tembea duniani, nimekutia alama, akuonaye asikuue, ukae tu. Ukiona mtu akinyesewa hawezi kukohoa, ako tu amekauka, ujue hapa iko maneno. Ako tu alitiwa alama akaange. Ni yule mrogi aliyekataa kuokoka, sasa akawekwa alama. Kaeni tu, si mtu akubarikiwa, ameparara tu, hata akijipaka mafuta, ona inateremuka inamwacha peke yako na shindwa. Alijipaka mafuta hata ukimweza anasema hata mimi nimejipaka, sijui ni nini mbaya. Umwambie si ubadilishe basi. Hapana, nimejipaka sote mpaka hii ya juice, lakini haisiki mwili. Kwa nini haisiki mwili? Lazima hiyo alama iondolewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Kain akalaaniwa. Kama ni mrogi asiroge mtu akufe afikirie ako safe, amelaaniwa. Next ni yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema bidii inafaa kwa yoyote yule. Hebu nione wale watu wa bidii niwaombee baraka. Kama unafanya biashara, umeandikwa kazi mahali, Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni abariki hiyo kazi. Mungu wa mbinguni akuinue. Aondoe wachawi na wasinzi na wenye wivu karibu na wewe kwa hiyo kazi. Mungu akujalie neema. Amen. Mungu awajalie neema. Amen. Na yule hana kazi, ako hapa. Inua mkono kama huna kazi. Mungu wa mbinguni awape kazi kulingana na neno lake la leo. Afungue njia zenu, maana anaweza. Tupie Yesu makofi. Amen. Kwa hivyo kanisa hii ni ya baraka sana. Naona kama watu wanne tu ndio hakuna kazi. Mnaonaje? Kama wanne tu hawana kazi, lakini watu wote wako na kazi. Tushukuru Mungu sana kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo roho ya kukuinukia kazini kuanzia leo imeshindwa. Bwana asifiwe. Imesemekana hapa akamuinukia. Iko hiyo roho ya kuinukia watu siku hizi ama iliisha siku ya Kaini? Tena leo imeongezeka sana. Lakini kwa nguvu ya maombi lazima itii. Bwana asifiwe. Hiyo roho ya kuua wengine, unaona hata hii mitihani imefanywa, wako akipita utaona mwingine akusalimii mpaka unashindwa ni nini mbaya. Kwanza yeye ndiye anapiga simu. Alo, nasikia wametoa result, imekuaje? Kujaribu kusema amepita. Anakata simu. Unafikiri ni network imekuwa mbaya? Unajaribu kumpigia tena, inakuandikia busy, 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 busy. Sababu mtoto amepita. Utajiongeleza wewe, watapita wote. Bwana asifiwe. Amen. Wenye wivu wajinyonge. Lakini wakijinyonga nani ataona baraka zetu? Wacha wameze wembe, watabaki hai, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Neema ya Mungu inakuja. Bwana apewe sifa. Na tuombe hapa sana. Unaweza kaa kwa samba yenye iko na laana, pengine waliua mtu zamani. Mumesikia hapa? Kwa hiyo inatakikana hata mahali unaenda kununua samba unaomba Mungu nitangulie. Bwana asifiwe. Ili usiende hapa kuteseka tena. Kwa maana hapa aliambiwa damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhi alipomuua. Kwa hivyo kuna mahali unaweza kaa uteseke kwa sababu kuna laana. Kuna nyumba unaweza pata umeenda kukaa, kumbe waliokuwa wanakaa ndani wakahama, walikuwa ni watu waliokuwa wanapanga kuua watu, wengine ni wachawi, na wewe unaenda tu unasema unapanga vitu, unaanza kuhisi. Sababu usiku unanyoroshwa kweli kweli, unashindwa kule nimetoka hakuna mtu alikuwa ananipiga usiku, kwani kuna watu kwa hii nyumba? Halo? Bwana asifiwe. Inatakikana kwa hii nyumba ukiingia ufanye vile nilikufundisha. Usinde hiyo pepo. Bwana asifiwe. Uombe hapa na utakase hapa na useme hapa nikae kwa amani na hii nyumba iwe ya baraka kwangu. Tupige Yesu makofi. Amen. Kuna wengine unaweza weka hata pesa ya biashara ipotelee hapo. Kuna wengine unaweza enda kukaa hata ukufe hapa mapema. Hata ugonjeka uamuki uende kazi, unashindwa kunaendaje. Lakini shetani akikufunga utaelewa mapema. Lakini nataka tuombe haya mabaya yote yatoke njiani ili Bwana Mungu mwenye heri akusike mkono, akujalie neema. Wale wanaokupangia wewe watakuua kama vile Kaini alipangia ndugu yake wakufe wenyewe. Wale wanaokupangia kukuinukia wainukiane wenyewe. Ili wewe uliye wa Mungu uliyechagua neno hili uishi salama katika jina la Yesu. Na walio nasa hizo baraka zako usibarikiwe, Mungu na akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ufurahie wokovu huu wa Yesu kwamba uliokolewa kama una kitu, lakini Mungu akujalie neema. Yeye ni mwingi mwenye rehema na mwenye huruma, akuhurumie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo roho ya kuinukia watu, roho ya kukuinukia, roho ya kukupangia kukuua, roho ya kuzuia baraka zako, roho ya wivu haitaweza kusimama, maana Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Tunataka tuombe hizo roho zitoke mbele, ili kila mmoja aendee baraka yake ile Mungu alimwahidia. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame tuite Mungu, maana anaweza. Nataka nikupee dakika moja. Kama kuna jambo umefanya kinyume, mwambie Mungu akusamee dhambi na makosa kabla niombe. Kama ulipanga kuua mtu, tunaona Kaini aliua akalaaniwa. Kama ulipanga maovu, mwambie Mungu kabla mtumishi wako achaomba, nisamee, ili ninapoomba Mungu afute hiyo makosa, akujalie neema, ufunguliwe baraka. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka. Umetawala, umetamalaki, umetawala duniani, mbinguni umetawala. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna aliye kama wewe. Naomba rehema na toba na msamaha. Ikiwa kuna yoyote Baba alisikia mwenzake wivu na chuki na kumpangia maovu, akajizuilia baraka zake, akatiwa alama, Mungu msamehe. Kwa hiyo dhambi aliyefanya umsamehe, ili afunguliwe baraka. Uonekane Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na huruma. Baba, naomba utawale, ukatenda makubwa, ili yoyote ameamini neno hili na anasikiza leo, Baba, akiwa amepangiwa maovu na Shetani, kama ni roho ya kuuawa inayemwandamana, uiondoe ninapoomba Baba, uiondoe katika jina la Yesu, uiondoe hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ondoe hiyo roho Baba, utawale, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Umejaa neema na huruma Baba, unaweza Mungu wa Yakobo. Hiyo roho ya kupangia wengine maovu, hiyo roho ya Kaini Baba, ya kuinuka kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya wivu, nimelaani hiyo roho katika jina la Yesu.
Nimelaani hiyo roho ya wivu, hiyo roho ya kuua Baba, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya Kaini, hiyo roho ya kuua, hiyo roho ya wivu, hiyo lazima tuikatae kwa nguvu, itoke katikati yetu katika jina la Yesu. Roho ya Kaini, roho ya wivu, roho ya kuua, tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yoyote aliyepangiwa kuuawa, Baba uondoe hiyo roho mbele yake, uondoe katika jina la Yesu. Baba uondoe hiyo roho, uondoe, uondoe hiyo roho. Ikiwa alipangiwa na wakora, ikiwa alipangiwa na wachawi, ikiwa alipangiwa na devil worshippers, Baba tumekataa hiyo roho, ndio tumekataa katika jina la Yesu. Lazima itii sauti ya Bwana. Ribagantarabosikarabораbai. Tamaraki na utawale. Mungu wa mbinguni mwenye heri, yoyote amepangiwa maovu ili akufe mapema Baba, hata kama alipangiwa na wachawi, hata kama alipangiwa na wakora, hata kama alipangiwa na waganga, ili damu yake imwagike, Baba umusike mkono Mungu, hiyo roho ya kuuawa uiondoe mbele yake. Tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Sisi tumekataa roho ya kuuawa, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuikatae kwa nguvu, tukatae hiyo roho, roho ya kuuawa, roho ya kifo, roho ya mauti, roho ya wivu, ikatae kwa nguvu, kataa kwa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Ribai ganta setara, tumekataa katika jina la Yesu. Kila mipango ya shetani Baba tumekataa, shetani ashindwe. Roho ya kuinukiwa, roho ya kuinukiwa, hiyo roho tumekataa. Roho ya kuinukiwa na watu waofu, wachawi na waganga na wenye wivu, tumekataa hiyo roho. Ribagantarabosikarabораbai. Holy Jerusalem ribai. Control Baba, tawala Mungu, tawala Kristo. Roho ya kuinukia watu wako, iwe ni kwa ajili ya ndoa, iwe ni kwa ajili ya kazi, iwe ni kwa ajili ya kazi ya mikono, iwe ni kwa ajili ya biashara, mahali popote Baba, iwe ni kwa ajili ya kanisa, tumekataa hiyo roho ya kuinukiwa. Tumekataa hiyo roho. Roho ya kuinukiwa tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuinukiwa tumekataa Baba, tumekataa Baba, tumekataa Baba. Roho ya kuinukiwa Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kuinukiwa tumekataa, shinda katika jina la Yesu. Ribagantarabosikarabораbai. Mungu mwenye heri, yoyote amefungwa na minyororo ya shetani ili asiamuke kwenda kutafuta kazi ama kufanya biashara Baba, hiyo kifungo tumekataa, hiyo minyororo tumekataa katika jina la Yesu. Nimelaani hiyo roho itoke kwa watu wako Baba, katika jina la Yesu. Hiyo roho tumekataa. Ribabagantarabosikaraboriganta sedarkai kila lesson na Jerusalem control. Ribagantarabosikarabai. Kila kifungo ya shetani, kila kifungo ya shetani yenye kuzuia neema na baraka, roho ya wivu yenye kuinuka wakati wengine wamebarikiwa, roho ya kuinuka wakati wa baraka, roho ya wivu ya kuinuka wakati wa baraka, hiyo roho ya wivu nimekataa katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho ya wivu kwa nguvu katika jina la Yesu. Roho ya wivu, roho ya wivu, roho ya wivu, roho ya wivu katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho, roho ya wivu yenye kuzuia baraka, yenye kuchelewesha baraka, yenye kuleta vita, yenye kuleta kifo. Tumekataa hiyo roho ya wivu, tumekataa roho ya wivu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumekataa wivu, tumekataa wivu, tumekataa wivu. Shinda hiyo roho katika jina la Yesu. Ribabagantarabosikarabai. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Hiyo roho iliyo kinyume kwa ibada, hiyo roho iliyo kinyume kwa ibada, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimekataa hiyo roho iliyo kinyume kwa ibada. Hiyo roho ya devil worshiper, roho anasema roho ya devil worshiper iliyo kinyume katika ibada, tukanyage hiyo roho, Piga jina la Yesu. Piga jina la Yesu. Piga jina la Yesu. Hiyo kinyume ya devil gospel katika ibada Baba, tumekataa hiyo roho. Tumekataa hiyo roho. Haina uwezo Baba. Haina uwezo Jehova. Piga jina la Yesu. Piga jina la Yesu tumekataa. Piga jina la Yesu tumekataa. Shindwa katika jina la Yesu. Naomba Yesu utawale. Yesu utawale. Hiyo roho ya kuleta vita kwa ndoa, watu wasikae kwa amani. Roho ya kuleta vita kwa ndoa, tukatae hiyo kwa nguvu. Yoyote amefungwa kwa ajili ya ndoa, hiyo kifungo ya ndoa, kifungo ya ndoa, kifungo ya ndoa katika jina la Yesu. Hiyo kifungo katika jina la Yesu, kifungo kwa ajili ya ndoa tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo kifungo, tumekataa hiyo kifungo. Ndio Rabi, tumekataa hiyo kifungo. Kila kifungo ya shetani kwa kila ndoa, kila kifungo ya shetani kwa kila ndoa Baba, tumekataa hiyo kifungo katika jina la Yesu. Nimelaani hiyo roho ya kifungo katika jina la Yesu. Nimelaani hiyo roho, shindwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wewe ndio na ufunguo, wewe ndio na ufunguo, wewe ndio unajua Baba wale wanataka kubariki, wale waliozuia baraka zao. Kotorobosika Yesu ribai ribagantarabosika rabai ninge Yesu ribagantarabosika. Yoyote ambaye amezuiliwa baraka yake Baba abarikiwe katika jina la Yesu, na hiyo baraka ipate katika jina la Yesu. Anayefanya biashara apate baraka yake kwa biashara, mahali ameandikwa Jehova apate baraka yake kwa hiyo kazi katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kumuinukia ishindwe. Yesu utamalaki na utawale. Oh, ribaganta rabosaya ribai ganta saitarekai ribai ganta saitarekai. Hiyo roho ya maadui tumekataa. Hiyo roho ya maadui, hiyo roho ya maadui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya maadui Baba yenye kuzuia neema na baraka tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya maadui, roho ya maadui, roho ya maadui, roho ya maadui, shindwa katika jina la Yesu. Ribabagantarabosikaraborabai ninge Yesu ribagantarabosaya. Yoyote baraka zake zimezuiliwa na dawa iliyotokana na mganga, nimelaani hiyo madawa ya waganga katika jina la Yesu. Hiyo dawa ya mganga tuikataa kwa nguvu katika jina la Yesu. Yoyote amefungwa na dawa ya mganga, ndio hiyo inayeyuka sasa. Moto wa Bwana umeshuka kutakasa mwili, roho na mawazo na mifupa yote iliyohusishwa hiyo dawa, ili baraka isuiriwe. Neema ya Bwana inatawala. Hiyo dawa ya mganga haina uwezo na mamlaka. Hiyo dawa ya mganga, hiyo madawa ya waganga, naitia moto wa Yesu, naitia moto wa Yesu. Ili tarabosaya kiria raisun latin, naitia moto hiyo dawa, naitia moto, moto wa Yesu, itisa moto ribai ganta saitarikai, moto kwa hiyo dawa rabi ganta saitarikai kiria raisun latin, kiria raisun control, kiria raisun Jerusalem barago turobosika radaya. Hiyo dawa ya mganga tumekataa. Hiyo dawa ya mganga imezuia baraka ya pesa. Hiyo dawa ya mganga imezuia baraka ya pesa. Rotorobosika rabai, rotorobosika rabai kiria raisun latin. Hiyo dawa ya mganga nimekataa katika jina la Yesu. Nimelaani hiyo dawa, nimelaani hiyo dawa, hiyo madawa ya waganga Baba, nimelaani kutoka kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina la Yesu. Mungu Baba mwenye heri, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliliteribori bai, umewaahidi wateule baraka, kila mmoja apokee baraka yake Baba katika jina la Yesu. Utamalaki na uonekane kila mmoja aliyefungwa. Mungu uondoe kifungo mbele yake, umubariki aone mkono wako, abarikiwe ingia atokapo, aone neema na mkono wako, utukufu kurudie katika jina la Yesu. Ribagantarabosika rabai. Na kuomba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uwakumbuke yatima, uwakumbuke yatima, wachane na masikini, uwabariki kwa sababu unaweza, ukatende mema Simba wa Yuda, na kila mmoja aliyezuiliwa baraka umutakase na umfungue. Nimewaombea heri na baraka kutoka kwako Mungu wa uzima, kila mmoja mahali anaenda.
Umukutanishe na baraka zako, umukutanishe na baraka zako katika jina la Yesu, umukutanishe na baraka zako katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.
Haya, ya tatu ya pili wanaimba kwa furaha. Ya tatu wataona utukufu. Unapenda tu mahali huko hivi tu wataona mahali usigeuke, sawa? Haya, 3 achilia mikono tuende.
Machoni pako. Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, unioshe, unioshe, unioshe niwe safi machoni pako.
Kimbilio abuni mwamini Bwana Yesu, majaribu
Kimbilio, Bwana Yesu, yakikupata.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ngao yetu, kimbilio, tabuni, amini.
kimbilio abuni mwamini majaribu majaribu
Bwana Yesu, yakikupata.
Bwana
Bwana wangu, Bwana wangu, unioshe, unioshe, unioshe niwe safi machoni pako.
Bwana unioshe, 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 Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu,
Bwana wangu, Bwana wangu, unioshe, unioshe, unioshe niwe safi machoni pako.
unioshe, unioshe, unioshe,
Aliyopita ufundishe pole pole kwa huruma na upendo. Jambo zuri umfuate kwa mapito aliyopita, ufundishe pole pole kwa huruma na upendo.
umfuate kwa mapito aliyopita, ufundishe upole
Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, unioshe, unioshe, unioshe niwe safi machoni pako.
Bwana wangu, Bwana wangu, unioshe, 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 Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu,
Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, unioshe, unioshe, unioshe niwe safi machoni pako.
unioshe, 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 Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu,
Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu, unioshe, unioshe, unioshe niwe safi machoni pako.
unioshe, unioshe, unioshe,
Mwokozi atarejea na zawadi za washindi zitatolewa kwa wote walioshinda. Hukumu itatolewa kwa watu wale wabaya watenda ulimwengu na dhambi zake. Mwokozi atarejea na zawadi za washindi zitatolewa kwa wote walioshinda. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushikana mikono, poleni sana. Watapanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushikana mikono, poleni sana. Watapanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Siku hiyo itakuwa siku ya ajabu sana, sinema itatolewa kwa watu wote. Waovu watatamani wasione sinema, kwa sababu walitenda maovu sana. Siku hiyo itakuwa siku ya ajabu sana, sinema itatolewa kwa watu wote. Waovu watatamani wasione sinema, kwa sababu walitenda maovu sana. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushikana mikono, poleni sana. Watapanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushikana mikono, poleni sana. Watapanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Nikawaona watakatifu wakiaga dunia, dunia ewe dunia, kwaheri sasa. Ni mara ya mwisho, hatutaonana tena. Dunia ewe dunia, kwaheri sasa. Nikawaona watakatifu wakiaga dunia, dunia ewe dunia, kwaheri sasa. Ni mara ya mwisho, hatutaonana tena. Dunia ewe dunia, kwaheri sasa. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushikana mikono, poleni sasa. Watapanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushikana mikono, poleni sana.